Sema namiliki na kutawala kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, tamka kwa kinywa chako kwa hasira Roho Mtakatifu, usiombe kawaida. Sema leo hii ninatamka lango lolote linalonifuatilia, ninaomba damu yako Yesu ikalipe gharama, ikalipe gharama. Mahali kuna lango lolote ambalo limefunga maisha yangu, ninaomba damu yako Yesu ikalipe gharama. Sema damu ya Yesu ikalipe gharama. Sema ninafungua mahali popote walikonifunga, iwe ni lango la mauti, lango la magonjwa, lango la ufukara, kukataliwa, kukosa kibali. Ninakataa malango yoyote walioniandalia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lango lolote, anza kufungua malango aliyokufunga. Endelea kuomba. Baba wa mbingu na nchi, ninasogea mbele zako, ninawaleta watoto wako mikononi mwako, mpaka huko kwenye mtandao wanaotufuatilia. Ninafungua lango la uchumi. Alianza vizuri, alianza na Alfa na Omega, alianza na Alfa, Omega imekwama. Maana Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Ninasogea mbele zako, hilo lango alilofunga maisha yake, ninapeleka damu ya Yesu ikalipe gharama. Endelea kuomba, endelea kuomba. Anza kufungua lango la biashara na kazi, anza kuomba lango la afya, anza kuomba lango la maombi, ili uwe na nguvu ya maombi na jicho ili la kiroho anze kuona macho ya rohoni. Mwambie Mungu, natamani kuona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo malango yaliyofungwa, malango ya kiroho, malango ya kiuchumi yaliyofungwa kwenye maisha yako, tunafungua Bwana malango yetu yaliyokamatwa, yaliyofungwa na miungu na madhabahu, yaliyofungwa na wachawi na mapepo. Wamefunga maeneo ya kazi na biashara, wamefunga kwenye eneo la fedha na afya, wamefunga kwenye eneo la kiroho, ili mtoto wako asikue kiroho na kuwa mwombaji mzuri. Oh, rikarabasaka, endelea kufungua malango. Mwambie Yesu nipe ufunguo. Tunaomba ufunguo Bwana. Mwambie Yesu naomba ufunguo, bali nimefungwa. Naomba ufunguo wa kiroho, naomba ufunguo wa kiroho. Mahali popote nimefungwa, naomba ufunguo wa kiroho. Mwambie Bwana Yesu, naomba nipe ufunguo, naomba nipe ufunguo, naomba nipe ufunguo. Mahali popote nimefungwa na miungu na madhabahu, mwambie Yesu nipe ufunguo, mwambie Yesu nipe ufunguo. Anza kufungua mahali wamekufunga kwenye miungu na madhabahu. Rikarabosanda riabasaka, damu ya Yesu Kristo ikapite mpaka mahali alikokufunga, iwe ni kwenye tambiko, iwe ni kwenye uganga, iwe ni kwenye makaburi, iwe ni kwenye milima, iwe ni damu ya mnyama yeyote waliotumia kama sehemu ya kukufunga. Damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikanene mema, damu yako Yesu ikanene mema, damu yako Yesu ikanene mema, damu yako Yesu ikanene mema. Ninaomba e Bwana, ile damu ya Kalvari ikanene mema Bwana, ile damu ya Kalvari ikapite kuanzia sasa. Damu yako Yesu ikapite kuanzia sasa. Mahali amefungwa na hiyo miungu, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu inapita kuanzia sasa, inapita kuanzia sasa, inapita kuanzia sasa. Hiyo damu ya Kalvari ikapite kuanzia sasa kwenye madhabahu zozote. Damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikanene mema. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kila madhabahu yoyote na iachie maisha yako, iachie maisha yako, iachie maisha yako, iachie maisha yako. Madhabahu yoyote, madhabahu yoyote, madhabahu yoyote, madhabahu yoyote inayokutesa, damu ya Yesu Kristo ikalipe gharama, ikafungue milango, ikafungue milango, ikafungue milango waliokufunga, milango ya magonjwa, milango ya maskini, milango ya uharibifu. Damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu ikafungue hiyo kazi, ikafungue ndoa yako, ikafungue masomo, ndoto unazoota mbaya, tuma damu ya Yesu ikafunge lango la ndoto wanaopitisha ujumbe. Tunafunga magonjwa, tunafunga magonjwa. Endelea kuomba, sijaona mtu mwenye hasira ikarabosaka, hasira ya kiroho. Endelea kuomba kila roho yoyote Bwana, madhabahu yoyote inatesa maisha yake, inatesa maisha yake, inatesa maisha yake, madhabahu yoyote, ninakuamuru na mamlaka. Huna mamlaka kwa damu Yesu, huna mamlaka kwa damu Yesu, huna mamlaka kwa damu Yesu, huna mamlaka kwa damu Yesu. Ewe madhabahu yoyote.
Unaotesa mwana wa Mungu, unaotesa maisha yake, unaotesa baraka zake, ninakuamuru kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Baba, niko mbele zako, inaachilia neema yako Bwana. Roho ya adhabu ikapite, hiyo damu ya Kalvari ikapite, ikavunje hizo madhabahu, ikavunje hiyo miungu inayotesa maisha yako, ikavunje hiyo miungu, ikavunje hizo madhabahu zinazofuatilia maisha yako, ikavunje hizo madhabahu zinazokutesa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iko damu ya Kalvari ikanene mema, ikanene mema, hizo madhabahu zivunjike, zivunjike. Miungu achia, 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 achia hayo malango, hayo malango wanaokutesa nayo, hayo malango wanaokutesa sahihi, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Ewe lango, huna mamlaka, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Vunja, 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 vunja. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye malango waliotufunga, napeleka damu ya Yesu malango ya ndoto yanayopitisha ujumbe wa kipepo, wanapitia malango ya ufahamu ya nafsi na roho na mwili na mawazo na maarifa. Tunafunga malango wanaotumia kwenye nafsi kwa damu ya Yesu ili kupitisha ujumbe wao, ili kukamata maisha yetu. Kila lango la nafsi wanalotumia ili kukutesa, ili kutumikisha kama msukule, msukule wa nafsi. Hali ya basaka, vunja lango la msukule wa nafsi, msukule wa mawazo mabaya. Vunja, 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 vunja. Unaota ndoto huko kijijini kwenu, unatembea kwenye vijiji, wewe ni msukule wa nafsi, wanakubeba kama msukule, wanakupeleka kijijini, unatumikishwa kwenye ibada zao. Rikarabosana riabasaka, tunaharibu malango ya ndoto ya kukamatwa kwenye nafsi, tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu ikavunja malango ya ndoto. Mwingine anaota anakula nyama, kulishwa nyama za watu na wachawi. Mwingine anaota anakunywa juisi, ananyweshwa damu za watu, anaingizwa kwenye agano. Oh, rabosaka. Mwingine anaota yuko kaburini, kuna roho mauti inafuatilia. Tunavunja malango ya nafsi, malango ya mauti, malango ya mauti, malango ya mauti, malango ya mauti. Wapi kushindwa kwako mauti? Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe lango la mauti, tunakuteketeza. Vunja lango la mauti, vunja lango la mauti, vunja lango la mauti. Damu ya Yesu ikapite, inapita damu ya Yesu, inapita damu ya Yesu. Vunja lango la mauti na magonjwa. Ikarabase, kemea, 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 kemea. Kama yaliingia kwenye huo mlango, yana nafasi ya kuondoka kwenye milango yao. Walikuja kwa njia moja, watakimbia mbele zako kwa njia saba. Mapepo yana milango, yanapoingia kwenye mlango yaleta magonjwa. Mlango huo yaingia, yatoke kwenye huo mlango yaliyopitia. Haya, ewe roho, mlango huo huo ulioingia na kuamuru, iwe ni mchana ni siku, mwachie mwana wa Mungu, mwachie mtu wa Mungu, mwachie mwana wa Mungu. Kemea magonjwa yaliyoingia kwenye huo mlango yaondoke na kufunga milango yote. Koria masanda ya masaka rikalabosa rabosaka. Damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Kalvari ikanene mema, damu ya ushindi ikapite kuanzia sasa Bwana, malango yake yakapata kuwa wazi. Mahali popote malango yake yamekamatwa, mahali popote malango ya maisha yako yamekamatwa, mahali popote malango yako yamekamatwa, damu ya Yesu ikapite sasa, damu ya Yesu ikapite sasa, damu ya Yesu ikapite sasa, damu ya Yesu ikafungue malango yako katika jina lake takatifu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatamka kuwekwa huru, natamka kuwekwa huru, natamka kuwekwa huru kwako sasa, natamka kuwekwa huru kwako sasa, natamka uwekwe huru, uwekwe huru kwa damu ya mwana kondoo, uwekwe huru kwa damu ya Yesu, uwekwe huru kwa damu ya Yesu. Magonjwa ondoka, mauti ondoka, kila kitu kiondoke, uharibifu ondoke, umaskini ondoke, malango ya ndoto yaondoke, kila uharibifu haya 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 katika milango mlioingia, ondoka, ondoka, ondoka kwa mtu huyo, ondoka, ondoka, achia, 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 achia maisha yake, achia, achia milango ya magonjwa na uharibifu, haya iko wazi, ondoka, ondoka, ondoka. Mbingu iwakatae, ardhi iwakatae, kuzimu iwakatae, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila mlango wa magonjwa ondoka, ondoka, malango yake yakapate kuwa wazi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Malango ya fedha, malango ya afya, malango ya kiroho yawe wazi. Pokea kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Mapepo yote yaliyopata mlango wa kuingia ndani yako yatoke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wanaofuatilia waondoke kwenye nyumba yako, kwenye malango yako ya moyo, malango ya nafsi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba, naachilia uzima. Baba, naachilia nguvu zako. Asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya neema yako Bwana. Hakika Baba unatenda, hakika Baba unafungua. Na waleta watoto wako mikononi mwako sasa, nikiamini umetenda Bwana. Pokea sifa na tukufu mpaka mtazamaji yuko anatufuatilia. Ninaachilia uzima ndani yako katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Kabarikiwe. Malango yako yako wazi sasa. Pokea baraka za Bwana. Amen.